Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jana tulitoa tangazo la maelekezo ya uchaguzi na tukaweza kubandika kwenye mbao zetu zote za matangazo ya uchaguzi, kwa maana ya mbao za matangazo ya kila mtaa. Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata na ngazi ya mtaa walichukua matangazo hayo wakaenda kuyabandika ili wananchi waweze kuyasoma na kuelewa. Lakini leo sasa tumechukua hatua hii kutembelea baadhi ya vituo kwa sampling kuona namna jana maelekezo haya ya uchaguzi yalivyobandikwa. Nimejiridhisha kwamba kila sehemu niliyofika yamebandikwa kwa usahihi. Ninachotoa wito kwa wananchi, wananchi wote wafike kwenye ofisi za mitaa na kata, matangazo ya maelekezo ya uchaguzi yamebandikwa. Maelekezo ya uchaguzi haya yanatoa ufafanuzi wa kina wa hatua kwa hatua mpaka siku ya uchaguzi tarehe 24 mwezi wa 11 2019. Yanaonyesha ni wakati gani tutaandikisha wapiga kura. Kama nilivyosema, tutaandikisha wapiga kura tarehe 8 mwezi wa 10 hadi tarehe 14 mwezi wa 10 2019. Tarehe 8 mwezi wa 10 hadi tarehe 14 mwezi wa 10 2019, na tutaanza tangu saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Kwa hiyo ili wananchi waweze kujua, ni vizuri wakaja wakasoma, wakajua tarehe halisi za kujiandikisha, wakajiweka tayari, wakajua pia muda halisi kituo cha kujiandikisha kitakapofunguliwa ambapo ni saa 2 na kitakapofungwa ambapo ni saa 12, wajue haki yao. Na cha mno kingine ni kwa wale wananchi wenye sifa wanaotaka kugombea, wenye miaka 21 au zaidi, wanaotaka kugombea aidha nafasi ya wenyekiti wa mtaa au nafasi ya ujumbe wa kamati ya mtaa, kwamba fomu za kuomba kugombea tutaanza kuzitoa tarehe 29 mwezi wa 10 mpaka tarehe 4 mwezi wa 11 2019. Tutafungua ofisi za kutolea fomu hizo kwa wanaotaka kuomba kugombea kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 10 jioni ya kila siku kwenye maeneo yote ya uchaguzi ambayo ni mitaa yote. Wale wanaotaka kugombea pia waelewe vizuri tangazo hili. Baada ya tarehe 4 ambayo ni siku ya mwisho ya kuchukua na ndio siku ya mwisho ya kurudisha nini fomu saa 10 jioni. Umechukua fomu aidha tarehe 29, 30, 31 na kurudisha itakuwa mwisho saa 10 jioni tarehe hiyo 4 ya mwezi wa 11. Na baada ya hapo tarehe 5 ya mwezi wa 11 itakuwa siku ya uteuzi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10. Natoa wito kwa wananchi wote wa Kinondoni waweze kutumia fursa hii ya kujiandikisha kwa muda uliotolewa, na wale wanaotaka kugombea kuchukua fomu, wanaotaka kugombea kama nilivyotoa maelekezo hapo, ili waweze kutumia fursa yao. Kagua, tuna mitaa 106 na tuna ofisi za kata 20. Kwa hiyo zoezi tunalofanya tangu asubuhi tunakagua kuona namna ambavyo tangazo la maelekezo ya uchaguzi lilivyobandikwa jana. Jana tulitoa tangazo la maelekezo ya uchaguzi na tulipaswa kuwa tumeibandika tangu jana. Kwa hiyo tunakagua kuona namna ambavyo tangazo hili limebandikwa. Kama mnavyoweza kuliona, lina maelekezo yote ya uchaguzi ambayo anatakiwa kuyajua kila mwananchi na mgombea. Maeneo ya muhimu sana, maeneo ya muhimu yote ni ya muhimu, lakini napenda kuendelea kuwasisitizia wananchi kwamba Napenda kuendelea kuwasisitizia wananchi kwamba kama tangazo linavyoonekana, uandikishaji wa wapiga kura utafanyika kuanzia tarehe 8 mwezi wa 10 2019 hadi tarehe 14 mwezi wa 10 2019 kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni kwenye mitaa yote 106 ya kata 20 za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwenye vituo vya uandikishaji, na mitaa yote imebandikwa pamoja na tangazo hili. Kwa hiyo wananchi wote wale wenye sifa kwa mujibu wa kanuni namba 13 ya kanuni hizi wanapaswa kufahamu kwamba muda wa kujiandikisha kupiga kura, ili uweze kupiga kura kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, umchague mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, inakupasa ujiandikishe kwenye daftari la wapiga kura, daftari la wakazi wa eneo husika la mtaa ambalo litakuwepo kwa kila mtaa. Tutafanya uandikishaji. Uandikishaji utafanyika tarehe 8 mpaka tarehe 14. Tutakuwa na siku saba, siku saba za uandikishaji, na tutafungua vituo vya uandikishaji kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ni jambo la msingi sana la kusisitiza, saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Lakini kwa wanaotaka kugombea pia napenda kusisitiza kwamba tutafungua ofisi zetu kwa ajili ofisi za mitaa kwa ajili ya watu wanaotaka kugombea wenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa. Fomu zitatolewa kuanzia tarehe 29 mwezi wa 10 2019 hadi tarehe 4 mwezi wa 11 2019. Kila siku kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kila siku kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 jioni. Hili ni jambo la muhimu sana kwa wale wanaotaka kuchukua fomu. Tutatoa fomu za kuomba kugombea kuanzia tarehe 29 mwezi wa 10 2019. Na sisi sana haya maeneo kwa sababu ni ya muhimu. Tarehe 29 mwezi wa 10 2019 hadi tarehe 4 mwezi wa 11 2019. Na tutafungua ofisi kwa ajili ya kutoa fomu hizo kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 jioni. Lakini pia kurudisha fomu. Ukishaichukua fomu, umechukua tarehe 29, 30, 31 hivyo mpaka tarehe 4. Kurudisha fomu hiyo mwisho, yani siku ya mwisho ya kurudisha fomu ni tarehe 4 mwezi wa 11 2019 saa 10 jioni kwenye ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa kila mtaa. Kwa hiyo pia wanaotaka kuomba kugombea wenyekiti wa mtaa na ujumbe wajue huu muda, tarehe 29 mwezi wa 10 hadi tarehe 4 mwezi wa 11, na tutafungua kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Na mwisho wa kurudisha fomu, mtu asije akaja baada ya tarehe 4. Mwisho wa kurudisha fomu ni tarehe 4 mwezi wa 11 2019 na ni saa 10 jioni. Baada ya hapo itakuwa mwisho. Kuchelewa saa 10 jioni tarehe 4 utakuwa uko nje ya wakati. Baada ya hapo sasa uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 5 mwezi wa 11 kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi atabandika majina ya wagombea wenye sifa na wasio na sifa za kugombea sehemu ya matangazo ya uchaguzi. Kwa hiyo nimeona hayo mambo mawili niyasisitize sana ili kila mwananchi aweze kufahamu muda tutakaoandikisha watu watakaokuwa wana sifa ya kupiga kura, na kwamba katika notice board zote za matangazo tutabandika zile sifa za mtu za kuweza kupiga kura ili waweze kujiandikisha. Tutabandika kwenye mbao zetu zote za kata 20 na kwenye vituo vya kupigia vya kuandikishia wapiga kura vyote 106 ili wananchi waweze pia kuwa wanasoma zile sifa kama zilivyotajwa kwenye kanuni ya 13. Wananchi kwanza hili tangazo pia tutatafuta gazeti moja tulitoe ili tuwe na uhakika. Tutatafuta gazeti moja tulitoe kama lilivyo, Kama lilivyobandikwa kwenye notice board zetu ili kuongeza access ya watu kusoma hilo tangazo. Lakini pia naendelea tu kusema kwamba watakaolisikia wajue kwamba kuna wakati mwingine watu wanasema tumejiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, kwamba ili upate sifa ya kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa tutaandikisha wapiga kura, na muda wa kuandikisha wapiga kura nimesema tarehe 29 mwezi wa 10 hadi tarehe 4 mwezi wa 11. Na pia kuteua wagombea kama nilivyosema, wale wenye sifa na wasio na sifa tutafanya tarehe 5 mwezi wa 11 kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 tutabandika majina ya wale wenye sifa ya kugombea na wale waliokosa sifa. Kwa hiyo
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.